Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, karibu kusikiliza dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Na hii leo taarifa kubwa nilionayo hapa inamhusu mwanadada kutoka kule nchini Marekani ambaye amekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii. Anafahamika kwa jina moja tu la Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amekuwa ni maarufu kutokana na jinsi ambavyo anaendesha mitandao yake ya kijamii, kutokana na kutoa zile za ndani kabisa kuhusiana na macelebrity, yani yale mambo ambayo anafanya kifichoni. Sasa Mange Kimambi amekuwa akiashare kupitia mitandao ya kijamii na amekuwa ni moja kati ya mwana socialist ambaye anaongoza kwa kufuatiliwa kupitia mitandao yake ya kijamii kutoka kona mbalimbali za Tanzania, lakini pia maeneo mbalimbali nje ya Tanzania. Sasa hii leo taarifa kubwa bwana ni kuhusiana na Mange Kimambi kuposti picha ya mamake na Diamond Platnumz, na utofauti ambao ameuleta siku ya leo kupitia mitandao ya kijamii ni kumuomba msamaha Mama Dangote. Tunafahamu kwamba Mange Kimambi amekuwa ni moja kati ya mwanadada ambaye anaishambulia sana familia ya msanii Diamond Platnumz, ukianzia mama yake, lakini pia watu wa karibu wa Diamond Platnumz wamekuwa wakishambuliwa sana na Mange Kimambi. So wengi wakitafsiri kwamba Mange Kimambi bwana inawezekana akawa na ugomvi mzito, ugomvi ambao watu wengi labda walikuwa ufahamu na hii familia ya msanii Diamond Platnumz. Lakini leo bwana amekuja na tofauti. Tofauti alokuja nao ni kumuomba msamaha Mama Dangote, mtu ambaye amekuwa akimshambulia sana kupitia mitandao ya kijamii. Sasa ngoja nikakusomea ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kwa Mama Dangote. Mama Dangote, sijajaribu kukusachi kama wiki mbili hivi. Jana nimejaribu ndo naona umenipiga block. Mama Dangote, miaka yote mimi huwa na arisha mdomoni ila hujawahi ni block. Nimejiuliza sana nimekukosea nini? Imenichukua muda mrefu kupata jibu. Itakuwa ni ile posti ya kufuturisha yale matusi niliyoyaandika, ila Mama Dangote sidhani kama ulielewa ile posti, sikukutukana yale matusi. Nilisema yawezekana King'ang'a anamwambiaga Dai akutukane hivyo akiwa kwenye mzagamuo na yeye anasema, ila sio kama nilikutukana wewe au Esma. Matusi yale nilikuwa natolea mfano tu. Kama unaamini nilikutukana matusi yale, basi naomba unisamee mama yangu, haikuwa nia yangu, naomba unisamee. I feel real bad that umedhani nimekutukana matusi yale. Siwezi mrushia mama wa mtu matusi kama yale tena, ikiwa hajanikosea chochote. Nisamee Mama Dangote, nimekosa amani mno, maana kwanza kabla sijagundua why umeniblock, cha kwanza nilizani labda umemuaccept King'ang'a na upendi vile simkubali. Yani nilitetemeka na kukosa nguvu, nikasema Mama Dangote kamkubali Zuchu mpaka kaniblock, basi nimekwisha. Nililia sana. Mama ni unblock, sisi ni one team, lazima tumuokoe kijana wetu dhidi ya yule mama mtu mzima hovyo na binti yake, tusitengane. Nikapunguza nguvu, kijana akapotea mazima. Ni unblock please jamani, kaniombeeni msamaha kwa Mama Dangote. Sasa hii ni posti ambayo ni kama vile Mange Kimambi bwana anatolewa ufafanuzi kuhusiana na jinsi ambavyo anahisi labda Mama Dangote, sababu ambayo imepelekea kumblog kupitia ukurasa wake wa Instagram, labda ni posti ambayo aliposti na akaandika matusi mengi, so inawezekana labda Mama Dangote akatafsiri kwamba matusi yale pale alikuwa akitukanwa na Mange Kimambi, lakini Mange Kimambi bwana amenyosha maelezo na kusema kwamba hawezi kumtukana Mama Dangote, lakini alikuwa anafanya vile kwa ajili tu ya kumsanua kwamba inawezekana Diamond sasa hivi akawa na kiburi kwa mama yake kutokana labda kipindi anapokuwa anafanya yao na Zuchu, kuna namna labda Zuchu anampaka anamlisha sumu ili aweze kwenda kuzitema kwa mama yake. So ni kama vile Mange Kimambi alikopo ananyosha maelezo, lakini pia na kumtaka Mama Dangote bana unblock kupitia ukurasa wake wa Instagram ili waweke nguvu katika ile moment ya kumtoa Zuchu katika ule utawala wa Diamond Platnumz. Utafahamu kuna story ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kwamba Zuchu na Mama Dangote hawapo sawa. Hizi ni story ambazo zinazungumzwa, lakini ukienda kwa Mama Dangote anakuambia yupo sawa na Zuchu, lakini ukienda kwa Zuchu naye anakuambia uko sawa na Mama Dangote. Lakini ule ukaribu kati ya Zuchu na Mama Dangote kuupata imekuwa ni kipengele. Maybe inaweza kawa ni kazi za Zuchu. Zuchu uko busy sana na music, Mama Dangote naye uko busy sana maybe na familia, you never know. Lakini imekuwa si kawaida kumuona Mama Dangote na mkwe wake wakiwa mbali. Utakumbuka kipindi ambapo Diamond alikuwepo karibu na Wema Sepetu, ni kipindi ambacho ulikuwa ukimuona Wema Sepetu akiwa karibu sana na Mama Dangote.
Lakini pia utakumbuka kipindi ambacho Diamond alikuwa karibu na Zari Boss Lady, so ni kipindi ambacho Mama Dangote naye alikuwa karibu sana na mkwe wake, lakini moment ya Diamond na Hamisa Mobetto haikuwahi kumfurahisha Mama Dangote by the way. Lakini pia moment ya Zuchu nowadays inazungumzwa, sijasema mimi, inazungumzwa na hapo pia kuna shida kati ya Mama Dangote lakini pia na Zuchu. Yo, hii ni moja kati ya taarifa ambayo inaendelea kuchukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii. Tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakusogezea zile update kali zote ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.